Penda tu malaya. Najua mi ni chokora vile mmesema chokora nalea, nafanya uchokora nilee mtoto wangu. Mi ni malaya, nafanya malaya nilee mtoto wangu. Kama baba yako ndo nalalanga na yeye ananipea pesa nalea mtoto wangu. Ni wachaneni, ni wachaneni, leave me alone. Ni wachaneni, uchokora ni yangu.
Ladies and gentlemen, huyu mwanamke ni Mali ya Kibe. Huyu mwanamke anaitwa Fulufulu aka Mali ya Kibe. Huyu mwanamke, ladies and gentlemen, juzi amelia kwa mtandao, amelia kwa mtandao kwa sababu kuna baadhi ya Wakenya wanamuongelelea vibaya, wanamchamba na hawajui mahali huyu mwanamke ametoka. So huyu mwanamke, ladies and gentlemen, yeye afanyangi kazi ya kuandikwa. Yeye uwanga anafanya kazi za strip chatting, yeye uwanga kona strip yake, uwanga anatoa nguo, anaanza kuonyesha simu zake, tabia mbaya, anachokora chokora kitu yake, na wazungu wenye wako ng'ambo wanamtumia mapesa. Huyu mwanamke amelia, ameeleza vile ambavyo she can do anything kuona kwamba mtoto wake amepata maisha mazuri. She can do anything kuona ya kwamba mama yake amepata maisha mazuri. Yeye anasema ya kwamba ako na mama, ako na brother, lakini yeye huyo brother yake kwake ni kama tu alikufa kwa sababu yeye anakuanga tu, unaona. Na ule sister yake mwenye alikatakatanga passport yake wakati fulani alikuwa ameitiwa kazi na mzungu fulani aende amfanyie hiyo kazi anafanyanga physically. Sister yake akakatakata hiyo passport na akatupa. Huyo sister, yes, ni sister yake, lakini sasa sijui kesi yake inakuanga namna gani. Lakini huyu mwanamke sasa hivi anakuanga na mwanaume kwa nyumba mwenye ambaye amemweka. So watu wanatukananga huyo mwanaume wakimwambianga, wewe mwanaume umewekwa, wewe mwanaume wewe ni mjinga, unakubali aje kuwekwa na malaya? Lakini hawajui huyo mwanaume anapenda huyu mwanamke sana, kwa sababu huyo mwanaume labda pia amelelewa kwa ghetto na hananga nyota ya kutafuta kazi ama ya kupata kazi. Ndio kwa maana akaamua kuishi na huyu mwanamke, awe anakula manyama, awe anaenjoy na awe anashikia labda huyu mwanamke simu wakati anasugua kitu yake, wakati ako live huko hivyo kwa hizo mamitandao zenye wanaingianga live.
Na I'm very glad that I'm winning. Mtu ananiambia uchokora naingia kwa account yake saa hii. You have nothing to address me. Au kuna kitu umenishindia na hujanizidi. Muniache na uchokora yangu. Hiyo uchokora ndio imefanya nikapendwa. Leave me alone. Niwachaneni, sijawaomba. Naishi maisha yangu vile nataka. Kenye nataka mjue mtajua, kenye sitaki hamtajua. Muniache. Uchokora nalishia mtoto wangu. Kama hiyo ndio nitafanya nilishe mtoto. Kupeana mpaka mkundu nitapeana nilishe mtoto wangu. Usiniambie hapa mambo uchokora na huwezi lipa rent na kushindia mbali. Si kila kitu na exposingi. Unasikia? Leave me alone. Na nimemaliza. Huyo mtoto nilikunia, nitafanya kenye mjawahi fanya, nimlee huyo mtoto. Huyo mtoto ni mimi nilimkunia, muniache. Na kama unaweza ni address, come with your official account to my account. Wacha kwenda kwa mabloggers ukiniandikia mpumbavu malaya huko. Kuja uni address na account yako. Nione we ni nani, kuma yako ni gani. Yako ni ya gorofa, yangu ni ya varanda. I am ready. I am ready. Kuma yako ni ya blue band. Yangu imejaa rasta na dread. Kuja na account yako. Siwe ni mwanaume. Kuja. Don't try me. Mnakuja na sudo. Takataka municipal. Chokora. Mimi ni chokora. Alipenda chokora. Tafuta wako akupende. Wewe malkia wa Yesu, Mary kamzaa Bwana Yesu. Tafuta wako. Tuelewane. Hii mambo mmejaa kwa akaunti yangu. Wacha nikuadvise, wacha nikuadvise mama yako. Wakati nilikuwa nimekapa mkundu wazi bila hata suruali, ulini advise nini? Ushaiwahi niona hapa TikTok nikiwaambia tap the screen times 3. Huyo mama atanifanyie nini? Ni mama yangu. Huyo ndo mimi najua, sijui mwingine. Sijui, no one is perfect. Hata yeye ananikoseanga. Lakini hata nikisema nikae mwezi kama sijamuongelesha, roho yangu inakataa. Tufanani. Hatufanani sisi binadamu. Siwezi kaa hiyo mwezi, ni mama yangu. Niko na ndugu mkubwa lakini na mhesabu alikufa. Mimi ndio mwanaume pale. Nimekubali. Achaneni na huyo mama. Akuwa kiwete, ni mama yangu. Na nimemwambia nitapatia mpaka figo. Nimle nikome.
Kila mahali mnaenda mnataja mamangu, aliwakosea wapi? Akule ugali na mala, mimi ndo najua vile amelala. Kwa hiyo nyumba ya mabati inanyesha, mimi ndo najua. Msinisumbue, msinisumbue, wachaneni na mimi. Sijaforce mtu anipende, msinipende. Nimezoea kuchukiwa, maneno machafu mpaka kwa walio karibu na mimi wananitenda vibaya, na bado na stick na wao. Nikome, sijawaomba, sijawaomba haki. Mimi haki ya Mungu, Mungu moja hivi, na hapa na jina la baba yangu na nikiwaomba mninyime, mninyime, wachaneni na mimi, wachaneni na mimi, muniache. Huyu mtoto na mama yangu sana sana, sitasema dada yangu, naweza lilia mtoto wa dada yangu, nitawapigania. Kama iliandikwa mimi ndo nitawakomboa, na nikimaliza kuwakomboa nikufe, wacha ikuwe hivyo, lakini achaneni na mimi, munikome. Mnanifanya roho yangu inaniuma kabisa, nasikia mnanikera. Sijawahi kosea mtu by the way. Ukiona nimepost video ni kitu ina exist, ni chai tu mimi nimewaletea. Si ati nimesema ama nikapredict itakuwa hivi niharibie watu uhusiano yao ama nikaongelelea vibaya. Sijawahi. You guys, I don't know, I don't understand. Heri nikufe, na nikikufa mseme alijaribu, she did her best. Muniache tu.
So huyu mwanamke ameweza kukuja akatuelezea jinsi ambavyo alikuwa anatamaningi iPhone, alikuwa anaonanga watu na iPhone anashindwa, kwani Mungu mimi nilikukosea wapi? Na yeye akiangalia anaona wanaishi kwa ghetto, kwa nyumba za mabati, anaona hapana. Sisi ni kama tuliumbwangwa na Mungu tukufe maskini. Sasa anasema alikuja kwa mtandao akabeg watu wamsaidie nini nini wapi? Na yeye unajua yeye ajui kutap tap screen, ajui kuingia TikTok na kubeg. Sasa kuna watu walimu approach wakamwambia, wanawake wengine wakamwambia, my dear, wewe ni mrembo sana, kuja tutengeneze pesa. Wakina Manzi wa Kibera, my friend, hiyo ndio kazi wanafanya. Wanajisustain na mili zao wao wenyewe, wanaishi maisha mazuri. Sasa huyu mwanamke ameweza kuongea maneno mengi, ladies and gentlemen, na ndio kwa maana nikasema lazima niwaletee hiyo story kutoka mwanzo mpaka mwisho, mujisikilie wenyewe kwa macho zenyu, msiseme sikuambia. Muone hizo iPhone. Saa hii ako na iPhone mbili, iPhone 16 na iPhone 14. 16 ni Pro Max na hii ingine ni 14. Huyu mwanamke hakuna kitu hana.
Niliishi kutamani iPhone, naona ni maendeleo, ni kitu kubwa, mbona mi sina? Sijui. He? Anyway, it's life. Saizi let me show you something. Unajua mimi testimony, kama ni kutestify, tuna testify tu sahi. Flip the camera. Let me show you guys Doge. You see this phone I'm using? Si mnaiona? It's an iPhone. Can you see me? And this is an iPhone. Ati I can afford. Doge. Sasa hivi mnasema tubai gani? Tunanunua Samsung. Niliishi kutamani. Hii yenye natumia kwa live hii. Hii ni kubwa kuliko hii. Na zote nimenona. Shamba mpaka nimenona. Zote ni pro. Si unaona? Tunanunua hiyo Samsung tunanunua. Hii ninatumia ni iPhone 16 Pro Max. Hii ni 1 terabyte hii yenye natumia. Sijaweka hata laini ndani. Haina place ya kuweka laini. Hiyo hii ni ya US nililetewa, ilikuwa bado part of my Valentine gift. Alafu hii ni 14 Pro Max. Zote ni mzuri. Niliishi kutamani iPhone. God is faithful. Another thing, I am breaking. Kuna watu wengine wanasema sasa unastuka ati juu umelipiwa ndege kwenda Mombasa. Hii tu ndo tunaanza.
Hakuna kitu hana. Saa hii ana drive courtesy ya kitu yake, na atatuelezea pale kwa comment section, atuambie jinsi ambavyo alimanuva.
So please guys, tukutane kwa comment section pale, like hii video kama ni mara yako ya kwanza, usubscribe for more content like this. Au vipi guys? Let's go guys, let's go, let's go.
Vitu mingi nataka tu uandike tu, muandike tu hapo kwa comment section tu amen. What I'm trying to do is to break generation curses. That is what I am trying to do. Mamangu hajaipanda hiyo ndege. Jana nilipanda hiyo ndege nikakaa hapo, nikamvideo call mamangu, alilia. Simu yangu, unajua hiyo ndege ikienda angani juu inaisha nini? Network inapotea. Mamangu anang'ang'ana kupiga. Niko na kitu kwa macho, si ati nalia, kuna kitu kwa macho inanifanya mamangu kanetwork akirudi anapiga. Anataka mpaka anasema namsikia na ni kwa kijiji, msichana wangu aki amepanda ndege, aki amepanda ndege. Na hao watu wenye wanasema ati oh, utoi mamako ghetto. Najengea mama yangu ndo nijijenge. Sitaki hata kununua nyumba ready made. Juu niliuliza mambo ya kubuy nyumba hapa, nikaona kuna macons online. I'd rather nibuy kashamba mahali nijijenge. Huyo mama nikimtoa hapo sitaki alipe rent. Nataka pahali nitamweka, nimrushie kuku zake hapo afuge, nimwambie sasa mama, unajua wewe sasa si kabibi, wewe ni mokoro. Kaa hapo na kuku zako. Uko na kang'ombe kamoja unaweza kunywa maziwa. Na nimwekee biashara mahali. Aniambiange tu maji na stima, hiyo ingine kuleni. Kama mimi ndo nimetumia mamangu doa asubuhi, alafu nikimpigia namsikia akiambia tu mtu mwingine ati unaona huyu msichana wangu huyu ndo nyota yangu. Nasemanga Mungu anifungulie njia. Na mimi hii story ya tap the screen times 2 sijui kufanya, ilinilemea kabisa. Ati snipe snipe, ingia hapo penya tu mang'ombe. Tu mang'ombe. Bado sijui hiyo tu mang'ombe, tu mambuzi. Ni ngori.